Kuna masuala mawili tunatofautiana, tunabishana. Sasa hapa ndo mahala pake hapa. Tutaka tujue Nabii Adam alikuwa mweusi au mtu mweupe? Hilo la kwanza. Hilo la kwanza. La pili, nabii gani aliwahi kufungua sanda na hiyo sanda ilitoka wapi?
Hakuna mtu mweupe duniani.
Hakuna mtu mweupe. Hii ndio rangi nyeupe. Hakuna mtu mweupe na wala hakuna mtu mweusi.
Na hakuna mtu mweupe.
Hizo ni lugha za matusi kwa watu wanaothamini rangi. Yule mwenye rangi kama Mwarabu, Muhindi, akitaka kumkandamiza mtu mwingine anadhania ni mweupe, lakini mtanithibitisha kwamba hii rangi gani? Sasa mshawahi kuona mtu wa rangi hii duniani? Hakuna. Kwa hivyo baba yangu, hakuna mtu mweupe, ila Adam ameumbwa kutokana na asnafi na mitindo ya ardhi katika maeneo mbalimbali. Allah amechukua ardhi maeneo tofauti tofauti, ikawa ndiyo chanzo cha kuumbwa Adam. Na ile kuwa huyu ana rangi iko hivi, siji brown kidogo, siji imemili kwenye hivi kama dongodongo, amesema yale yote ni kuonesha uwezo wake. Wakhtilafu alsinatikum wa alwanikum aya. Kwa hivyo hata baba yetu Adam hakuwa mweupe na hakuna mtu mwenye rangi nyeupe mpaka sasa, na watu wengine wote hakuna watu wenye rangi nyeusi. Lakini hivi unavyotuona tunatofautiana, labda ukimwona kama Muhindi ndio unaita nyeupe. Kwa kweli ni kuonesha uwezo wa Mwenyezi Mungu, lakini si dalili ya utukufu kwa wale ambao rangi zao tunaona zimeng'aa kidogo, wala si dalili za uduni kwa wale tunaona rangi zao hazikung'aa, ila tu kwa kweli hii ndiyo rangi nyeupe na hatuna mtu wa rangi hii toka Allah aanze kuumba viumbe. Ama ameulizia kuhusu sanda. Hapana, sisi tunachojua neno sanda kwanza si kitambara. Sanda ni nguo yoyote anayehifadhiwa mtu ili azikwe, iwe ni karatasi, iwe ni ngozi, iwe ni kitambara cha nguo, iwe chochote kitakachukua. Na yule mfu wa kwanza ndio yule alitarajiwa kuzikwa sanda. Lakini manabii hawa tunaojua, tunahitaji kuangalia nabii wa gani wa kwanza kufa duniani. Tukimjua huyo ndio tutasema amevikwa sanda. Na uwepo wa sanda maana yake ni kwa yeye ndio alianza kufa. Na kwa Qur'ani tukufu, Qur'ani tukufu haijatuambia nabii wa kwanza aliyekufa ni fulani ili tumjue. Hayo ni masuala ya tarehe, na kwa sasa hivi ninavyoongea sikumbuki vizuri ni nani kufa katika manabii. Kwa nini? Kwa sababu kwanza idadi ya manabii kwa mujibu wa Qur'ani hakuna anayejua. Kwa hiyo niseme tu kwamba mimi binafsi sijui, kwa sababu sijui nabii gani wa kwanza aliyekufa. Kwa nini sijui? Mitume wa Mwenyezi Mungu ni wengi, wengine hatuwajui kabisa. Hawa waliotusimulia ni wachache. Sasa kama yuko wa kwanza, itakuwa huyo ndo alovaa sanda ya kwanza katika manabii. Mimi simjui, ila atakayetujulisha pia atakuwa na kazi kubwa kutuambia ana chanzo gani sahihi alichojua msiba huo. Wallahu aalam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.